Wameendelea kutoa wito kwa wanasiasa kukoma kutoa cheche za matusi wakati wa kampeni. Sultan Muhammad Khalif ni ambaye ni mkuu wa msikiti wa Diamond South B pia amewataka wahubiri amani na kutoa mwongozo mwema haswa katika mchakato wa BBI. Wakati huo huo, vijana pia wameshinikizwa kutotumiwa na wanasiasa hao. Viongozi hao wa kidini wamewataka Wakenya kuombea taifa ili janga la korona lizikwe kwenye kaburi la sahau.
Hii msikiti imeweza kuleta pamoja wanasiasa, all stakeholders katika hii community. Tunasema asante kwa msikiti mpya. Sisi kama Wakenya tunaelekea wakati ya siasa. I urge all fellow Kenyans tudumishe amani, tuishi pamoja na Mungu atuondolee corona.
Kusema kweli, nchi kama hana amani, hana furaha na hana maendeleo. Kenya hii imekuwa na maendeleo kwa ajili ya amani. Nasema mtu yeyote ambaye maana Kenya kiwa kubwa ama ndogo, ni jukumu yake kuangalia amani ya nchi. Amani ya nchi ndio majengo. Kama huna amani, unaona nchi nyingine ambaye hana amani, hana maendeleo.
Ndugu zangu sote na ndugu zetu, haswa wanasiasa wetu. Wanasiasa wetu wasiangalie, lakini mambo ya siasa katika kwamba mtu lazima tufanye hivi tufanye la, tuangalieni uhaki uko wapi, tusimameni juu ya haki. Kwa ni kweli si raia wa Kenya sote kwa jumla, Waislamu na Waislamu, twampenda Mwenyezi Mungu, twamtaka Mwenyezi Mungu, tusimameni juu ya haki peke yake. Huu ndio wasia wangu unaotoa kwa wanasiasa wote na sisi wananchi kwa jumla.
Na biashara katika